Hizi ni dalili za mwanamke anayeelekea kukoma kwa hedhi, yani perimenopause. Nafahamu utakuwa umeshasikia kuhusu menopause au kukoma kwa hedhi. Japokuwa tunaiita kwa urahisi kwa Kiswahili kwamba ni kukoma kwa hedhi, lakini haimaanishi tu kukoma kwa hedhi. Inamaanisha vitu vingi, lakini ikibebwa na mvurugiko wa homoni ambao unatokea wakati mwanamke ana transition kutoka hali yake ya mzunguko ya kawaida kwenda kikomo cha hedhi. Kwa hiyo ni mambo mengi yanatokea, na kama una dalili hizi inaweza ikamaanisha kwamba wewe unaelekea kukoma kwa hedhi. Naitwa Dr. Green kutoka Dr. Daktari, nashughulika sana na kusaidia wanawake wenye tatizo la mvurugiko wa homoni wanaopitia stages kama menopause, perimenopause na aina yoyote ile ya mzunguko kuharibika. Karibu. Moja ya dalili kubwa ambazo zinatokea ni mabadiliko ya mzunguko wa hedhi, yaani mzunguko wake unavurugika, anapata kitu tunaita irregular menses. Kuna miezi anapata siku zake, kuna miezi hapati siku zake. Kwa hiyo kama wewe una miaka zaidi ya 35 na umeanza kuona hii dalili, hii ni kengele. Ina maana mwili wako unaanza kujiandaa kukoma kwa hedhi. Kama ni mdogo kwa umri wa miaka 35, singetamani hedhi ikome mapema sana, maana inakuja na effects nyingi sana. Kwa hiyo inabidi ujitahidi kadri iwezekanavyo kubalance lifestyle yako ili uweze kunyoosha mazingira yako na kudelay au kuchelewesha kukoma kwa hedhi kadri inavyowezekana. Kitu kingine ambacho kinaweza kukuonyesha kwamba wewe unaelekea kukoma kwa hedhi ni mabadiliko ya mwili. Unaanza kugain weight, yani unaanza kunenepa, especially eneo la tumboni. Kama wewe una umri wa miaka 35 kwenda juu, ni mwanamke na unaanza kuona mbona nakula vile vile, nafanya mazoezi vile vile, lakini nanenepa, alafu tumbo linaongezeka, especially hata nikifanyaje, hata nikidiet, hata nikifanya nini. Hii inaweza ikawa kengele kwamba muda wa kikomo cha hedhi unakaribia. Kwa hiyo kuwa makini, tafuta njia sahihi za kubalance homoni zako ili kuweza kudelay au kuchelewesha kukoma kwa hedhi as much as you can, na ili pale ambapo kikomo cha hedhi kikifikia kwa wakati stahiki uweze kuwa kukihandle vizuri. Kuna changamoto nyingi ambazo zinatokana na kukoma kwa hedhi ambazo tutaongelea kipindi kingine. Lakini kama umeanza kuona unapata shida ya kumbukumbu, tunaita brain fog, mara unasahau kitu ambacho ulitakiwa kukumbuka, umeshika kitu ukikumbuki, yani unasahau, kumbukumbu zako haziko kama zilivyokuwa. Hii inaweza ikawa dalili pia. Dalili nyingine ni mood swings. Mara una hasira, mara una furaha, mara anxiety, yani haueleweki, mood zako zinabadilika badilika sana na una